Maji ni muhimu kwa viumbe vyote duniani. Bila maji hakuna uhai. Aidha, maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kiwango cha maendeleo ya jamii yoyote kinategemea kuwepo kwa maji ya kutosha na yenye ubora unaotakiwa. Upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na usafi wa mazingira ni muhimu katika kulinda afya za wananchi. Utumiaji wa maji ambayo si salama na uhaba wa maji huchangia katika kusababisha milipuko na kuenea kwa magonjwa kama kuhara na kipindupindu. Mtazamaji, karibu katika makala yetu leo hii ambayo inaangazia na kubainisha mikakati na juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, Mbeya UWSA, katika kuboresha huduma za maji kwa wananchi wake.
Tuna mikakati mahususi ya kuhakikisha kwamba wananchi hawa tunawahudumia kikamilifu. Huduma tunayoiongelea ni huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Sasa huduma ya maji safi ambayo ina ubora unaotakiwa inavyo vigezo vyake. Kigezo cha kwanza, lazima maji yenyewe yanayotolewa kwa wananchi yawe tosherevu. Lakini kigezo kingine, lazima yawe safi na salama. Kigezo cha tatu ni lazima maji haya yapatikane kwa masaa 24. Sasa sisi mipango tulionayo inalenga kuhakikisha kwamba hayo yanatekelezeka. Na ndio maana leo kupitia miradi ambayo tunayoitekeleza inayolenga kuhakikisha kwamba hii huduma inapatikana kwa viwango, tumepita pamoja na ninyi na nyinyi mmeweza kujionea miradi ambayo tunaitekeleza kwa kutumia pesa zetu za ndani, lakini sehemu nyingine kwa kusaidiwa na serikali yetu, ili kuhakikisha kwamba lile tatizo lililopo la uhaba wa maji tunaliondoa inapofika mwaka 2024. Maji hayana mbadala, na ndio maana tunahangaika usiku na kucha kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji ambayo ni tosherevu, lakini huduma ya maji ambayo ni safi na salama.
Huyo ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, CPA Gilbert Kayange. Kama alivyotueleza CPA Kayange, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, Mbeya UWSA, ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria tangu mwaka 1998, lengo likiwa ni kusimamia huduma za maji na usafi wa mazingira jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi. Miji mingi nchini inakuwa kwa kasi kubwa, idadi ya watu inaongezeka kwa zaidi ya 6% kwa mwaka, na hivyo kusababisha ongezeko la haraka la mahitaji ya huduma za maji safi na maji taka.
Jumla wakazi wanapata huduma ni 870,000 na tuna mifumo ya maji safi pamoja na mifumo ya maji taka. Nikianza na swala kuu, lengo kuu ambao ni kwenye swala la uzalishaji na pamoja na mahitaji. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Mbeya ina jumla ya vyanzo 16. Nitavitaja baadhi vyanzo vikuu ambavyo ni vyanzo vya chemchem, tuna vyanzo vya Ivumwe pale na Nzovwe, na lakini tuna vyanzo vya mito, lakini tunahudumia maeneo yote kwa ujumla wake katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi. Vyanzo hivi vina uwezo wa kuzalisha maji kiasi cha cubic mita 51,500 kwa siku au lita milioni 51.5 kwa siku, ilhali mahitaji halisi ni lita milioni 90 au cubic mita 90,000 kwa siku. Sasa ukiangalia kwamba uwezo wa vyanzo kuzalisha na mahitaji yako juu, kwa wastani ni 57%. Sasa lengo tunao ni kuweza kuwapatia huduma maji safi wananchi wa jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi. Sasa nini tunachokifanya? Kwa hiyo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ina mikakati ya kuweza kuboresha huduma na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma maji safi ili kuweza kujikinga na magonjwa na waweze kuhusika katika shughuli mbalimbali za kila siku.
Sasa sisi kama mamlaka tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba tunaboresha uwezo wetu wa kuzalisha maji ili hatimaye huduma hii iweze kuwa ni huduma ambayo ni bora, maji yaweze kupatikana ya kutosha, lakini pia maji ambayo yanapatikana kwa masaa yanayotakiwa, kwa maana ya masaa 24 kwa siku 7 za wiki, lakini pia yawe ni maji ambayo yanakidhi ubora ambao unatakiwa. Sasa ili kuweza kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji na kukidhi mahitaji tarajiwa, mamlaka imekuwa na mipango ya aina mbili. Mpango wa kwanza ni mpango wa muda mfupi, lakini mpango wa pili ni mpango wa muda mrefu. Katika mpango wa muda mfupi, mamlaka imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali inayolenga kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji. Na katika kipindi cha mwaka huu wa fedha, mamlaka imetekeleza miradi takriban mitatu ambayo mingine imekamilika, mingine iko katika hatua za mwisho za kukamilika. Tumetekeleza mradi wa Nzove ambao unalenga pia kuongeza huduma ya maji na kuiboresha katika maeneo ya Isese, lakini pia tumekamilisha mradi wa Mwashali. Sambamba na hilo, ili kuhakikisha kwamba pia tunaongeza uwezo wetu wa kuhudumia wananchi, pia tunao mpango mkakati ambao unalenga kupunguza kiwango cha maji ambayo yanapotea baada ya kuwa tumeyazalisha. Mpango huo ni wa miaka mitatu na una shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwa lengo la kuhakikisha kwamba maji haya tunayadhibiti. Na shughuli za msingi ambazo tunafanya kupitia mpango huo ni kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo tunazipata au tunazibaini sisi wenyewe zinazohusiana na mivujo ya maji tunahakikisha kwamba tunazishughulikia kwa wakati. Lakini jingine tunalofanya ndani ya mpango huo ni kuhakikisha kwamba mita zetu tunazozinunua ambazo ni mpya tunazipima kwa kushirikiana na wenzetu wa idara ya vipimo ili kuhakikisha kwamba mita hizo zinafanya kazi vizuri kwa kupima vizuri maji yetu ambayo tunayopeleka kwa wananchi, ili hatimaye mwananchi aweze kupata haki ile ambayo anastahili, lakini pia na taasisi isiweze kupoteza maji, lakini kupoteza na mapato. Lakini kingine tunachokifanya ndani ya mpango huo ni kuhakikisha sasa tunadhibiti maji yanayoingia kwenye matenki yetu ili kuhakikisha kwamba yanapoingia humo basi yasimwagike kiholela na kuweza kuyapoteza na yasitupatie tija ile ambayo inatakiwa. Pamoja na huo mpango ambao unalenga kwamba tukiweza kutekeleza vizuri, manake yale maji ambayo yanakuwa yanapotea sasa yataanza kuwaendea wananchi, kwa hiyo tutaweza kuongeza uwezo wetu wa kuwahudumia. Mambo hayo ndo tunayoyafanya katika mpango wetu wa muda mfupi, lakini kwa maana sasa ya mpango wa muda mrefu, kama mnavyoona jiji letu linakuwa, lakini mahitaji ya maji pia yanaongezeka, kwa maana kwamba pia na idadi ya watu na yenyewe inazidi kuongezeka. Lakini pia katika eneo letu la huduma tunaona kwamba mahitaji pia yanazidi kuongezeka kwa sababu tunatakiwa kuhudumia na maeneo mengine ambayo yako jirani na sisi, hata kama yako katika maeneo mengine ya kiutawala. Kwa hiyo kitu gani tumefanya ili kuhakikisha kwamba tunaongeza sasa huu uwezo mkubwa wa kuweza kuhudumia jiji letu, lakini pia na maeneo mengine? Tumebuni na kusanifu mradi mkubwa wa kuweza kuchukua maji kutoka katika mto wa Kiwira, na mto huu tumebaini kwamba una maji ya kutosha ambayo yanaweza kuhudumia sasa jiji letu, lakini pia na maeneo ya jirani.
Madhumuni ya sera ya maji ni kuwezesha uendelezaji na usimamizi endelevu wa utoaji wa huduma ya maji safi na uondoaji wa maji taka kwa wakazi wa mijini. Injinia Barnabas Konga ni meneja ufundi mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya.
Kwa hiyo tuna miradi kama 7 ambayo tumetekeleza kwa pamoja. Kuna mradi maeneo ya Uyole tunaita mradi wa Ntagano, mradi wa maji safi Ntangano. Mradi, eneo lile lina shida ya maji kidogo Uyole, kwa hiyo tumeweza kubuni kile chanzo na tumekijenga ambacho kinahusisha kujenga chanzo pamoja na kujenga sehemu ya chujio kwa ajili ya kuchuja yale maji na kuweza kuingiza katika mfumo uliopo wa mabomba wa pale eneo la Uyole. Chanzo hicho kinaweza kuzalisha maji kiasi cha cubic mita 1000 kwa siku au lita milioni 1 kwa siku. Kwa hiyo tutaongeza upatikanaji maji katika eneo hilo la maeneo ya Uyole. Mradi huo umejengwa, ni gharama yake ni shilingi milioni 400, na mpaka sasa chanzo kimeshajengwa, bomba kuu toka kwenye chanzo mpaka sehemu ya kutibia maji tayari ujenzi unaendelea, na tunatarajia kufika mwezi wa 4 tutakuwa tumeshakamilisha shughuli za ujenzi na wananchi wataanza kupata huduma ya maji. Lakini tuna mradi mwingine ambao tumekamilisha, tunaita mradi wa Mwashali ambao unahudumia wakazi wa Isese Milimani, nao unazalisha cubic mita 1000 kwa siku. Nao umejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 400 ambao tayari maeneo ya Isese Milimani wanapata huduma. Kuna mradi mwingine tumekamilisha pia unaitwa wa Nzovwe Isese ambao gharama yake ni milioni 800, ambao tunashukuru sana jitihada za Mheshimiwa Spika mbunge wa Mbeya Jiji Dr. Tulia Ackson ambaye aliweza kupigania mradi huu, na pia kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri tukapata kiasi tukatekeleza mradi huu. Tunatoa maji katika eneo la Nzovwe, chanzo cha Nzovwe, Ambacho chemchem tunapeleka maeneo ya Isese. Mradi huu umejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 800 na umekamilika, unatoa huduma. Lakini pia kupitia jitihada za viongozi hawa wakubwa wawili ambapo ni Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Mary Prisca Mahundi, tumeweza kuwa na mradi mwingine ambao tumeshaanza utekelezaji wake. Tunauita mradi wa kutoa maji kutoka chanzo cha Nzovwe kupeleka Iyela. Unaitwa sana mradi wa Uviko, ambao kupitia fedha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia, tumepata pesa, tunatekeleza mradi huu. Kwa hiyo tunachukua maji eneo la chanzo hicho ambacho chanzo cha Nzovwe tunapeleka tanki la Iyela. Kwa hiyo tunaanza bomba umbali wa kilomita 3.8. Tumeshapata sehemu ya pesa hiyo milioni 230 ambayo tulishapeleka kiwandani kwa ajili ya kununua mabomba, na tunatarajia mradi huo utakamilika ndani ya miezi 6. Kabla mwezi wa 5 tutakuwa tumeshakamilisha shughuli za ujenzi za mradi huo. Kwa maeneo ya Mbeya ya Kati, maeneo ya Iyunga watanufaika, na maeneo ya viwandani Coca-Cola, TBL watapata maji ya kutosha na wataweza kuendelea na uzalishaji wa bidhaa zao. Lakini pia ni kwamba tumetekeleza mradi mwingine mkubwa Mbalizi. Mbalizi tunajua kwamba kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, na ule mradi wa kule wa Shongo ulishakamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 3.345. Kwa maeneo ya Mbalizi wanapata huduma ya kutosha. Lakini pia kwa sasa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira inafanya utekelezaji wa mradi mwingine. Kuna chanzo kimoja ambacho ni chanzo kizuri, kina maji mazuri, yale maji ni ya uhakika, hata ule ubora wa maji quality. Tukitaja kitu cha kwanza tu, turbidity tayari iko ndani ya kipimo ambacho kinatakiwa. Turbidity tayari ni 7 na 8. Kwa hiyo maji tayari yana ubora. Tunachofanya pale tutakuwa na tibu. Kwa mamlaka kwa kupitia hiyo sasa, huo tukaita ni mkakati wa muda mfupi. Chanzo kinaitwa Ilunga, ni kinahusisha ujenzi wa banio, kulaza bomba kuu kilomita 12 karibu, na kutakuwa na ujenzi wa sehemu ya kutibia maji kwa ajili ya maji yawe na ubora, alafu inakwenda mpaka eneo la Iwambi. Kwa pale tunategemea kuongeza uzalishaji kwa cubic mita 10,000 kwa siku, sawa na lita milioni 10 kwa siku. Haya ni maji mengi. Kwa mradi huu utahudumia wakazi wa Mbalizi, utahudumia wakazi wa Iwambi, maeneo ya Sistila, maeneo ya maziwa pale kuna changamoto kubwa ya maji pale kwa sababu ya mwinuko, lakini kwa sababu chanzo chetu kiko kule juu kabisa kutoka Mbeya, vyanzo vya Mbeya Peak, yale maji yatafika kule kwa wingi sana. Utekelezaji ushaanza. Banio liko hatua ya mwisho kamilika, ulazaji wa bomba kuu saizi uko karibu asilimia 80. Miradi hii yote midogo ninayotaja ikikamilika kwa ujumla wake, tutatoka uzalishaji wa lita milioni 51.5 kwa siku, tutafika takriban lita 70 na kwa 74 kwa siku. Tayari tutakuwa tumeshaanza kusogea kwenye kile kiwango. Lakini wakati huo tukumbuke kwamba lakini pia mahitaji nayo yanazidi kuongezeka. Sio kwamba tutaifikia 90, yatakuwa yanazidi kuongezeka.
Utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji kutoka chanzo cha mto Kiwira nao umepamba moto.
Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini.
Asante sana.
Mkandarasi amesaini mkataba hapa tayari kuingia kazini.
Yes. Naomba tuwapigie makofi mengi sana upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekamilisha, sasa ni upande wa mkandarasi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika mkoa wa Mbeya ni asilimia 63 vijijini na asilimia 69 mijini. Jumla ya miradi 48 ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 50.9 inaendelea kutekelezwa vijijini na itakamilika ifikapo mwaka 2025. Miradi hii ikikamilika itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji vijijini na kufikia asilimia 85. Aidha, miradi 10 ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 185.2 inaendelea kutekelezwa mijini na inatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2025. Miradi hii ikikamilika itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji mijini na kufikia asilimia 95. Miradi hii ni kama ifuatavyo. Mradi wa maji kutoka chanzo cha mto Kiwira ambao una gharama shilingi bilioni 117 Mradi wa maji wa mji wa Rujewa bilioni 29, mradi wa maji wa mji wa Chunya bilioni 11, mradi wa maji wa Irunga wa Mbeya mjini bilioni 4.8, mradi wa maji wa mji wa Tukuyu bilioni 4.5, mradi wa maji wa mji wa Kyela bilioni 4.7, mradi wa maji wa mji wa Kasumulu bilioni 8, mradi wa maji wa Itagano Mwansekwa Mbeya mjini bilioni 5, mradi wa maji wa Harinji Mbeya mjini bilioni 1 na mradi wa maji wa mto Simba Mbeya mjini wa shilingi milioni 200.
Mradi huu ambao ni mkubwa sana unaenda kuruka 95% zilizoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 kuelekea 2025, inaenda kutoa zaidi ya 100% ya upatikanaji wa maji hapa Mbeya mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu mkubwa utakaotuondolea adha katika kata zetu zote 36 upungufu wa maji.
Sisi Wizara ya Maji nikishirikiana na kijana wenu, mtoto wenu Mary Prisca Mahundi, tutafanya kazi usiku na mchana kusimamia mradi huu ukamilike kama ulivyopangwa. Ndugu zangu wana Mbeya, sisi Wizara ya Maji hatuna kisingizio. Mheshimiwa Rais ametupa kibali, Mheshimiwa Rais amesema pesa zake zipo, anakwenda kuzitoa. Ni wasihi sana ndugu zangu, mhandisi wetu mshauri amefanya kazi kubwa, ni kijana wenu, mtoto wenu. Lakini wakandarasi ambao wamekabidhiwa mradi huu, sina shaka wamefanya kazi kubwa juu ya ujenzi wa jengo letu la Wizara ya Maji. Leo wamepata huu mradi, tunaomba waende wakafanye kazi kwa uaminifu na uadilifu na kuzingatia mkataba leo uliosainiwa hapa. Sisi tuna watendaji wengi, lakini Injinia Kayange ambaye ni CPA pamoja na Injinia Hans ni watu ambao ni wa mfano, wanafanya kazi kubwa. Tuwapigie makofi mengi sana sana sana. Lakini eneo hili la jiji la Mbeya, ndugu zangu, tumezungumza huu mradi mkubwa wa maji mjini, lakini yapo maeneo ambayo tunatakiwa tupeleke maji vijijini. Tuna miradi ya kimkakati ambapo dhamira ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, itakapofika 2025 tuwe na 85% ya upatikanaji wa maji vijijini. Sisi Wizara ya Maji kupitia taasisi yetu ya RUWASA tumejipanga, tuna miradi zaidi ya 40 ambayo tunaitekeleza katika jiji hili la Mbeya, kwa maana ya mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii ya zaidi ya 40 kukamilika kwake tunakwenda kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi Wizara ya Maji jukumu letu ni kuhakikisha tunaleta fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaleta fedha kwa wakati. Sisi tunaiomba chama chetu na waheshimiwa viongozi wa mkoa kusimamia na kufuatilia miradi hii ili kuhakikisha utekelezaji wake unapangwa kama ulivyopangika.
Mradi huu wa maji Mto Kiwira unatazamwa na wananchi kama suluhisho kwao.
Mkoa huu wa Mbeya kwa kukamilisha hii miradi ya maji hii 48 ambayo imetajwa na viongozi wetu hapa ambao wanashughulikia masuala ya maji, ndugu yangu CPA Kayange pamoja na katibu mkuu wa maji pamoja na viongozi wengine kama vile Engineer Hasi, wote hawa wanajua miradi ya 48 ikikamilika tutakuwa na uhakika wa maji ndani ya mkoa wa Mbeya. Tuachane na jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya ni asilimia zaidi ya 100 maji watakuwa wameshayapata. Lakini kwa mkoa mzima wa Mbeya tutakuwa tunapata maji zaidi ya 90% baada ya kukamilika mradi huu. Maana yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais ambaye sisi kama wana Mbeya tunatambua mchango wake, ni rais kwa kweli tumeona ni rais ambaye anatujali wana Mbeya kwa kutuletea miradi mikubwa ya kimkakati. Mradi huu wa maji Mheshimiwa Rais anakwenda kutoa zaidi ya bilioni 117, ambapo ni kwamba na bilioni 2 za mkandarasi mshauri. Hivyo basi, na fedha hizi zinaweza kutolewa kwa fedha za ndani. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye amezamiria kutatua matatizo ya wananchi wa Mbeya. Lakini pia amezamiria kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Lakini kipekee Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi awamu yetu ya sita Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya kipekee kwa mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Njeza ameongea kwamba nimeingia kwa bahati kubwa, miradi miwili tayari imetekelezwa ndani ya mkoa wa Mbeya ndani ya miezi miwili. Kwa mkoa wa Mbeya ni heshima kubwa. Lakini kipekee, ndugu wananchi wa mkoa wa Mbeya, niwaombe kwa kazi kubwa ambayo inafanyika na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, kazi yetu kubwa au shukrani yetu ya pekee kwetu ni kuilinda miradi ya maji hii kwa gharama yote inastahili, kuhakikisha haihujumiwi na mtu aina yoyote.
Kwa kweli kuhusiana na mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili na tumefurahi. Tunashukuru mbunge wetu na rais kwa kutufikiria hasa kwa changamoto ya maji. Hata muda uliopangwa kutekelezwa kwa miaka miwili tumefurahi, tumepokea. Ni kazi ngumu. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu kwa kazi kubwa na changamoto hii kuiona.
Mamlaka hii ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya si kwamba imejikita kutoa huduma ya maji kwa Mbeya mjini na Mbalizi pekee, la hasha. Pia mamlaka hiyo imepewa jukumu na serikali kujenga miradi mingine ya maji katika wilaya ya Kyela na Chunya. Isitoshe, pia mamlaka hiyo imejenga miradi ya maji mkoa wa jirani wa Songwe katika wilaya ya Mbozi na mji wa Tunduma wilaya ya Momba.
Hapa tulipo tupo katika eneo la Ntaba, sehemu ambayo kuna kivuko katika mto Mbaka. Eneo hili tunatarajia na sisi kujenga daraja kwa ajili ya kuvusha bomba, ambapo utaona kuna bomba imeishia upande huu na nyingine imeishia upande ule. Kwa maana tunatakiwa tujenge daraja ili kuweze kuvusha bomba letu. Bomba hili ndo linaloelekea Kyela, ambapo kwa sasa tumeshaweza kulaza kilomita 11 mpaka eneo hili tulipoishia. Hivyo bomba zingine ziko njiani zimeagizwa takriban kilomita 23 kwa ajili ya kumalizia kulaza bomba mpaka kufika Kyela mjini. Hapa tulipo ni eneo ambalo litajengwa mtambo wa kusafishia maji ambayo kwa lugha nyingine inaitwa treatment plant, yenye uwezo wa kusafisha kwa siku lita zisizopungua milioni 2. Baada ya mtambo huo, mbele yake litajengwa tenki pia la kuhifadhia maji lenye uwezo wa kubeba lita milioni 2. Baada ya hapo ndo tunaunganisha lile bomba la inchi 10 moja kwa moja kuelekea Kyela. Hapa tulipo tupo kwenye eneo la chanzo. Tupo wilaya ya Rungwe, halmashauri ya Busokelo, kijiji cha Mbambo. Mto huu unaitwa Mto Mambwe ambao umekuwa ukitumika sana kwa kutumia vyanzo vya maji tangu miaka ya 70. Hapa tulipo chanzo kimekamilika kwa 100% katika mradi huu wa Kyela, na mradi huu utakapokamilika utahudumia watu zaidi ya 35,000 katika mji wa Kyela. Mradi huu unaitwa mradi wa kuhudumia wa uboreshaji huduma ya maji Kyela. Mradi huu umeanza kutekelezwa mwezi wa 6 2021 na unatarajiwa kukamilika mwezi wa 6 2023, yaani utekelezaji wa miaka miwili. Mpaka sasa mradi huu umefika 22%, kwa maana kwamba chanzo kimekamilika kwa 100%, lakini tumeweza kulaza bomba kilomita 11 kuanzia hapa kuelekea kwenye mji wa Kyela. Baada ya kukamilika mradi huu utahudumia wananchi zaidi ya 35,000, na umuhimu wa mradi huu ni katika mji wa Kyela kwa muda mrefu hakukuwa na mradi ambao ulikuwa unatija wa kuondoa ile kero ya maji katika mji ule. Ndipo tulipobuni kwa kutumia chanzo hiki, na chanzo kinatosha kabisa kwa ajili ya kuhudumia mji wa Kyela. Changamoto ambayo kidogo kubwa ni umbali, kwa sababu kutoka hapa kwenye chanzo mpaka mji wa Kyela ni kilomita 34. Hivyo humu njiani tuna cross wilaya hii ya Rungwe then tunaenda Kyela. Kwa hiyo katika utekelezaji wake na mabomba yanapita mashambani, kidogo kuna changamoto hizo kwa wananchi, kama vile kudai fidia pamoja na mazao yao ambayo wakati mwingine tunayakuta yako site, lakini kikubwa tunawapa elimu na wanaelewa kwamba mradi huu una umuhimu kwa watu ambao hawana kabisa huduma ya maji. Yatakapofika Kyela yatafikia kwenye tenki hili hapa ili kupooza tena pressure ile. Baada ya hapa sasa ndo yatatoka kwenda kwa watumiaji Zile kilomita 30 nilizosema zitaanzia hapa kwenda moja kwa moja kwa watumiaji kwa ajili ya kutumia sasa majumbani.
Hapa mahali tulipo ni Mlowo, na lengo la kuja hapa ni kutembelea mradi ambao kimsingi umeanza kutekelezwa mwaka 2017 chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya kwa kushirikiana na mamlaka ndogo ya mji mdogo wa Vwawa pamoja na Mlowo. Sasa tangu 2017 mamlaka ilitekeleza mradi huu ikiwa wasimamizi wakuu, lakini mtekelezaji ilikuwa ni mkandarasi aliyekuwa akijulikana kwa jina la Sadtech Investment Limited, ambao utekelezaji wa mradi huu ulikamilika mwishoni wa 2019. Deni kuanzia mwaka huo watu tayari walishaanza kupata huduma ya maji, ingawa kulikuwa kuna snacks mbalimbali za mradi huu ambazo ziliendelea kutekelezwa na Mamlaka ya Maji Mbeya mpaka 2020 mwishoni. Basi baada ya kufika 2021 mradi huu tukaweza kuukabidhi kwa wanufaika ambao ni Mamlaka ya Maji mji mdogo wa Vwawa Mlowo. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, huduma za uendeshaji wa mradi huu ziko chini ya mamlaka ndogo ambao wao ndo wanahusika kuhakikisha mradi unaendelea na unatoa huduma katika ile hali ambayo tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo tumekuja kutembelea na kuangalia hali halisi ya mradi. Kama tunavyoona, miundombinu bado ni mizuri na watu wanaendelea kunufaika na mradi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna baadhi ya component katika huo mradi ambao tulikuwa tuna ujenzi wa matenki mawili yenye ujazo wa mita kiubu 100 kila mmoja. Kuna tenki la chini na hili lenye reza ya juu, lakini kwa malengo tofauti. La chini lilikuwa limetarget kusambaza kwenye baadhi ya vijiji ambavyo level zake zinakubali kwa tenki la chini, lakini ili la juu ni baadhi ya vijiji vingine ambavyo level zake ni za chini. Kwa hiyo mbali na hiyo tulikuwa tuna ufungaji na ununuzi wa pump ambayo inatoa ya maji kutoka kwenye treatment plant ni kama kilomita moja na kitu kuja kufika hapo. Kwa hiyo yanakuja kwa pump. Yakishafika kwenye ama matenki mawili yanaenda kwa wananchi ambao imewalenga.
Hakika mamlaka hii ipo kazini.
Mradi wetu unaitwa mradi wa maji kutoka katika chanzo cha mto Ilunga. Mradi huu umelengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuboresha huduma na kuongeza kiwango cha maji katika maeneo ya Mbalizi, maeneo ya Iwambi na maeneo ya Itimba. Katika mradi huu tunategemea kuzalisha maji kiasi cha lita milioni 10 kwa siku baada ya kukamilika kwake, na tunategemea kuhudumia wananchi wapatao 65,000. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za Kitanzania kiasi cha shilingi bilioni 4.8. Kazi ambazo zimekusudiwa kufanyika katika mradi huu, kwanza kabisa ni ujenzi wa banio kwa ajili ya kutekea maji, ujenzi wa tenki la kuhifadhi maji lita milioni 2, ujenzi wa mtambo wa kusafisha maji, lakini pia kuna kazi za ulazaji wa mabomba kwenda maeneo ya matenki, lakini maeneo ya Iwambi, Mbalizi na huko Itimba, ambapo bomba zenye urefu wa kilomita 12 zitalazwa kutoka kwenye chanzo mpaka kwenye matenki ya Iwambi na pia tenki la Ilunga jipya. Lakini pia tutakuwa tuna kazi ya ulazaji wa bomba kilomita 18 katika maeneo ya Iwambi na maeneo ya Itimba. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Septemba mwaka 2021 na tunatarajia kukamilisha mradi huu kazi zote mpaka mwezi Septemba mwaka 2023. Tunategemea kazi zote za mradi zitakuwa zimekamilika. Changamoto kubwa iliyojitokeza katika utekelezaji wa mradi huu ni ufikishwaji wa vifaa vya kazi katika eneo la ujenzi kutokana na jiografia ya milima na hali ya njia ya kufikisha vifaa vya kazi katika eneo la kazi. Kwa hiyo, lakini tunaendelea kupambana kwa kuongeza nguvu kazi ili kwamba kuhakikisha kwamba mradi unakamilika katika muda na wakati ambao ulikusudiwa ili kuweza kuleta matokeo chanya kwa wananchi.
Mradi huu unajulikana kama mradi wa Nzove Iyela, kwa maana chanzo chake kinatoka mto Nzove, lakini maji yanaenda kwenye tenki lililoko eneo la Iyela.
Mradi huu unafadhiliwa chini ya zile ceiling za Uviko 19 ambao umelenga kuongeza wingi wa maji katika tenki letu la Iyela ambao linasambaza maji maeneo mbalimbali ya mji huu wa Mbeya. Uwezo wa uzalishaji wa mradi huu ni lita milioni 4 kwa siku, ambayo component za mradi ni ulazaji wa bomba umbali wa kilomita 3.8 kutoka eneo hili tulipo. Yaani chanzo kiko juu ambacho ni nje ya mradi, kimejengwa kutoka hapa ni kama mita 700 800 ndo chanzo kilipo. Tukitoka kule kwenye chanzo kinakuja hizo mita 700 800, kuna tawi ambayo mnaliona hapa linaenda kujazilizia maji kwenye mradi wetu mwingine unaitwa Nzove Isese. Kwa hiyo kutokea kwenye hiyo junction ambayo mtaiona pale ndo mradi wa Nzove Iyela unapoanzia. Yaani kwenye tawi pale mradi wa Nzove Iyela unakoanzia. Kutokea pale mpaka kwenye tenki la Iyela ambao baadaye tutaenda kuliona ni umbali wa kilomita 3.8. Kwa hiyo zile ceiling za Uviko, ununuaji wa mabomba, viungio vyake na kuhakikisha tunaweka chemba ndo zinatumikia kuanzia hapa. Lakini kutoka hapa kwenda kwenye chanzo ni fedha ambazo tumetumia kutoka vyanzo vyetu vya ndani. Kwa pamoja mradi huu tumeanza kutekeleza kuusanifu mwaka jana mwezi wa 11. Kwa hiyo kutengeneza zile makadirio ya ujenzi na kila kitu tulianza mwaka jana. Mpaka sasa hivi tumeshajenga banio ambao tutaenda kuliona limeshakamilika zaidi ya 95%, lakini pia tumeshaanza na uchimbaji wa mtaro kama mtakavyouona kutoka kwenye banio mpaka kwenye hiyo junction.
Inapotekelezwa miradi hii ya maji pia inagusa maisha ya wananchi kiuchumi, kwani baadhi yao hujipatia kipato kwa kazi za muda mfupi wanazopatiwa na mamlaka hiyo, ikiwemo uchimbaji wa mitaro na usambazaji wa mabomba.
Hapa ili bomba tunapandisha nalo intake, kwa sababu bomba zilizolaza zimelazwa bomba za HDP, kwa hiyo zimefika sehemu. Kwa hiyo umbali ule kutoka pale zilipofika kwenda intake ni kama mita 200, ambapo hatuwezi kulaza zile HDP kwa sababu ya kulingana na eneo lenyewe lilivyo. Kwa hiyo tunalaza hizi stili kwa sababu kuna mawe, kuna changamoto kwamba hatuwezi tukachimba mitaro, tunalaza hizi bomba.
Niko kwenye mradi huu wa maji. Niko kwenye kitengo cha kufukia mitaro. Sawa, lakini hii kazi sawa, watu wataona kama haina malengo fulani, yani haina hela, lakini kiukweli japo ni kazi ngumu, lakini inakidhi mahitaji madogo madogo, tofauti na kukaa nyumbani.
Mbeya USA chini ya serikali ya awamu ya sita imepiga hatua kubwa. Kwa sasa wananchi wamekuwa ndio mashuhuda wa kwanza kwa kinachofanyika.
Mradi huu wa maji wa Ntagano ambao kiujumla uko ndani ya kata ya Iganjo ni mradi ambao tulikuwa tunausubiri kwa muda mrefu sana, kwa sababu kata ya Iganjo kama unavyoiona jiografia yake iko kwenye mwinuko. Kwa hiyo vyanzo vingine vya maji, ukichukua chanzo cha Iduda, lakini pia na vyanzo vingine vya maji ambavyo viko ndani ya jiji la Mbeya ambavyo vina supply maji katika jiji letu, tulikuwa tuna wakati mwingine tunakosa maji kabisa. Kwa hiyo kwa mradi huu ambao wenzetu wa idara ya maji wanaoshughulika na maji katika jiji letu la Mbeya, ni mradi ambao utakwenda kutusaidia sana sana sisi wakazi wa kata ya Iganjo, na hasa hasa mtaa wa Ihanga, lakini pia mtaa wa Itanji na hata huu mtaa ambapo tupo saizi, mtaa wa Ishinga, wakati mwingine tulikuwa tuna uhaba wa maji. Kwa hiyo ni mradi ambao kwetu ni mradi ambao umekuja kutukomboa. Kwa hiyo kwa namna pekee nishukuru sana watu wa idara ya maji kwa kusikia kilio chetu na kuweza kukifanyia kazi toka mwaka jana, na tunaamini sasa muda wowote maji haya yatakwenda kuanza kutumika kwetu wananchi.
Kwa mradi huu utatuletea faida kubwa sana wananchi, hasa wa bonde hili la Mbalizi. Nikisema bonde la Mbalizi kwa maana ya kwamba Utengule Usongwe na Nsalala, lakini yawezekana ikawa na mpaka kata jirani. Huu mradi ni muhimu sana kwetu na tunategemea kwamba wananchi kama walivyofaidi ule mradi wa Shongo, yawezekana wakafaidi zaidi kwa kupitia huu mradi ambao ni mpya kwenye bonde letu hili la Mbalizi. Lakini pia ni washukuru sana Ndugu zetu ambao wamepewa hii kazi ya ukandarasi, naye anajitahidi kuendana na kasi iliyopo.
Tumefurahi kupata taarifa kwamba serikali yetu kupitia Mama Samia na Mheshimiwa mbunge Oran Njeza wameamua kutuongezea mradi mwingine wa maji kutoka huku mlimani, kituo chetu cha zamani cha siku nyingi sana, wameamua kukipa uwezo. Hili litatuweza kutusaidia kwa sababu kutokana na wingi wa maji hatuwezi kusema kwamba yanufaishe Mbalizi tu. Tumefurahi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, maji haya sasa tunaenda kunufaika bonde la Songwe, tunanufaika Mbalizi, tunanufaika mpaka ambacho ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani.
Hali ya maji kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni tatanishi kwa wote, ila kwa sasa angalau imetusaidia. Kwanza inatuokolea muda, inaweza kukuokolea muda ukabalance wewe mwenyewe, hapa nitafanya kazi hii, nitafanya kazi hii, nitafanya kazi hii. Tofauti na zamani, maji ilikuwepo ni shida. Kwanza visima huwa vilikuwa vinawahi kukauka, maji mtoni namo yanakauka, chemichemi zinakauka, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa.
Katika miaka ya hivi karibuni, shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi zimeleta athari katika mazingira. Vyanzo vya maji vinachafuliwa na maji taka kutoka majumbani na viwandani, mbolea za chumvichumvi na madawa ya kilimo na mmomonyoko wa ardhi. Uvamizi wa ardhi kwa maeneo ya vyanzo vya maji unazidi kuongezeka siku hadi siku kutokana na maeneo hayo kutopimwa na kupewa hatimiliki ya ardhi. Ili kukabiliana na hili, jamii inatakiwa kuwa mstari wa mbele kulinda vyanzo vya maji, kwani wao ndio wanufaika namba moja. Na hii ndiyo Mbeya USA.